Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele songa.
usikate tamaa.
Songa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Mpenzi msikilizaji, mwalimu kutowatambua wanafunzi wake huenda ikasababisha madhara makubwa na baadhi yao kuathirika kwa njia moja au nyingine. Tusikilize igizo lifuatalo ili kubaini athari hizo. Karibu.
Huyu kuku. Hey, mtizame vile anavyojitia wazi, mtizame miguu yake. Haya, toka huko nje. Asa akilalia huyu anakuwa mkorofi huyu, kisha anakuwa mkali huyu. Akilalia, hem, toka huko nje. Toa nje anaingia ndani. Mtizame.
Bitiali. Bitiali eh.
Eh.
Ah, naona hii biashara itakushinda hii.
Inishinde vipi tena?
Basi hiyo biashara umeacha nje, unaingia ndani inakuwaje?
Ah, si huyu kuku ananishughulisha nakwambia. He he, sina amani kwa huyu kuku.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu mzee Faraji. Umekaa kama mgeni, we kama hunioni, kaa tu hapo barazani nisubiri.
Nitakaaje bwana nyumbani kwa watu? Nifungie mandazi ya shilingi 1000 bwana. Nakwenda pale kutafuta rangi ya chai dukani.
Haya, ukirudi tu utayakuta.
Niakute hivyo?
Utayakuta, nitakuwa nishayafunga.
Tena yafungue vizuri kwenye gazeti kubwa.
Kwa hilo tu usiwe na wasiwasi, mbona gazeti ninalo kubwa.
Basi haya, basi haya, basi haya.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali?
Salama, mandazi yapo hapo?
Yapo mandazi.
Haya, nataka 500.
Haya mwanangu, utapata. Naona leo umechelewa, si time zako voice.
Mama. Ah, mama angu we. Pirika tu hizo zimenichelewesha.
Pirika gani tena?
Ukiamka ushughulikie watoto, kazini ndo hivyo tena. Ukichelewa kosa siku hizi.
Ah, utafanyaje?
Si unamjua yule mwalimu mkuu mpya yule sasa hivi?
Kweli, kweli ndo majukumu ya kazi.
Bitiali, huyu si mjukuu wako huyu?
Oh! Mzee Faraji naye mjukuu wangu gani? Musa.
Sijui.
Musa kishatoka zamani na hata uko skuli kashafika.
Si huyu hapa, nimemkuta kwenye miwa kajificha hapa.
Bi mwalimu, hebu chukua maandazi yako ende zako, usizidi kuchelewa uko skuli.
Asante mamangu. Ah, huyu mwanafunzi wa skuli yetu eti huyu.
Ala, mahali kumbe mwanafunzi wenu? Basi nimemkuta hapo nyuma.
Ndiyo.
Pana shina la miwa kwenye kibanda hapo. Kuna kuku katoka hivi basi hiyo.
Aka.
Ndio naona shati yake ati hapo. Jamani nye, jamani nye. Hatari watoto hawa.
Huyo kuku alotoka wangu huyo, nilikuwa namfukuza pale ulipokuja pale. Si uliniona namfukuza yule kuku? Wangu huyo.
Wewe, we mwanafunzi. We mwanafunzi. Kwa nini umejificha huku hujaenda skuli?
Naogopa nimechelewa nkenda nitapigwa sasa hivi.
Umechelewa?
Ndiyo.
Sasa ukijificha huko nyuma ndio utakuwa hupigwi. Mtoto we, unaanza tabia mbaya siku hizi. Du, hatari hii.
Ndo watoto wetu hao mama. Haya, twende zetu skuli. Asante mzee wangu.
Mama.
Ashafika skuli huyu. Nitamchukua mguu kwa mguu mpaka nifike naye skuli.
Sawa bi mwalimu, mie roho yangu asahu hainipi. Nikimkuta mtoto kama hivyo, mie lazima nimchukue mpaka nimfikishe skuli.
Sawa sawa.
Kabisa.
Haya, twende. Jina lako nani kwani wewe?
Mohamed Khamis.
Ah.
Haya wazee wangu, kwaherini eh?
Haya, karibu.
Haya, inshallah. Ah, ulezi huo.
Ulezi huu.
Kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako.
Msikilizaji, Mwalimu Bi Amina anakumbana na mwanafunzi mtoro mtaani. Anaamua kuchukua hatua na kumpeleka skuli kumkabidhi kwa mwalimu mkuu. Je, nini kilimpata kutokana na hatua aliyoichukua? Tuendelee kusikiliza.
We Muhammad, kazana huku, pita mbele.
Bi Amina, unapita kama hutujui, hata salamu inakushinda. Kumezidi nini?
Ah, nakimbilia, samahani Bi Aisha.
Wala usijali.
Na huyu mtoto naye kanizidisha tafrani. Kakutwa huko vichochoroni kajificha. Ndo nimekuja naye hapa, nampeleka kwa mwalimu mkuu.
Haya, kimbilia, wanafunzi wote washaingia madarasani.
Haya, asante mpenzi, usijali.
Huyo mtoro wa skuli, huyo mtoro wa skuli.
Muhammad yule.
Yule siku hizi kawa mtoro yule, haji skuli hivyo siku hizi.
Ndiye yule haja saa mtoro kama nini yule toro.
Naona kaletwa na mwalimu sasa hivi hapa.
Ndio jina.
We mtoto, unamjua huyu?
Namjua mwalimu huyo Muhammad, tunakaa jirani. Kila siku anatoroka skuli.
Karibu, pita ndani.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam mwalimu, vipi?
Salama tu.
Karibu.
Haya, asante. Bosi, nimekuja kumleta mwanafunzi huyu.
Ndio.
Kakutwa huko mitaani huko kajificha. Na inaonesha ana matatizo huyu. Haji skuli kikawaida.
Hebu sogea hapa. Nyinyi watoto mna matatizo gani lakini? Hamtaki kusoma, mnatoroka skuli. Mnapita mnarandaranda tu mitaani. Unasoma darasa ngapi wewe?
Nasoma form 1C mwalimu.
Vipi? Form 1C?
Ehe, ndiyo.
Mbona sikujui wewe? Mimi unanijua mwanangu?
Ehe, nakujua mwalimu Amina.
Aka itakuwa mtoro sana wewe. Kweli eh?
Ah, si mtoro mwalimu.
Hata hiyo sura yako siikumbuki vizuri. Kumbe ulikuwa unajificha nisikujue. Haya, tuendelee.
La haula. Bi Amina, si aibu hii?
Aibu gani tena bosi?
Mwanafunzi wako yuko darasani mwako humjui. He, salama tuko wenyewe hapa, lakini pangekuwa na mgeni, sijui ingekuwaje.
Samahani bosi kwa hili tatizo. Unajua hawa wanafunzi bado wapya hawa, siwatambui vizuri.
Wewe mwanafunzi, kuanzia leo kila ukija skuli na ukitaka kuondoka lazima uripoti ofisini kwangu, sawa?
Sawa mwalimu, nitakuja.
Na leo wakati wa kutoka lazima uje kuchukua barua yako hapa umpe mzee wako kwa ajili ya kwamba nataka kuonana naye kesho asubuhi, sawa?
Sawa, nitakuja.
Bi Amina,
Naam bosi.
unajua nimemrudisha yule mtoto ili tuzungumze mimi na wewe kidogo.
Ndiyo.
Hebu niambie, una matatizo gani Bi Amina?
Sina matatizo bosi. Hii ni bahati mbaya tu imetokea.
Mwalimu lazima uyajue majukumu yako, hasa mwalimu wa darasa. Uwe na taarifa za kila mwanafunzi, sio kusomesha na kutoka tu.
Ndiyo. Sasa.
Ujue japo kwa ufupi taarifa za maisha ya watoto. Kwa mfano, taarifa za Muhammad ulikuwa huna.
Kweli.
Pengine utoro wake unasababishwa na mazingira ya maisha nyumbani kwao Muhammad. Inawezekana pengine mzee wake mgonjwa au jamaa zake hawafuatilii maendeleo yake.
Ndiyo.
Zote hizi zinawezekana sababu za Muhammad kwa mtoro, mwalimu.
Bosi, yote haya ulionambia nayajua.
Naam.
Lakini tu binadamu nimepitikiwa.
Ndio.
Na naahidi kujirekebisha kila penye kasoro.
Asante mwalimu. Unajua wanafunzi kama hatuwatambui au hatuwafuatilii wanaweza kufanya matendo mengi hatari ikiwemo hilo la utoro.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunalazimika kuchukua juhudi za makusudi ili kuona wanafunzi wanabakia skuli ili lile lengo la kujifunza litimie.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nafikiri tumeelewana mwalimu.
Ndiyo. Asante bosi. Nitawashughulikia wanafunzi wangu ipasavyo kabisa.
Asante Bi Amina, tuko pamoja na tutasaidiana na tutashirikiana kwa kila hali. Karibu sana Bi Amina.
Haya, nakwenda.
Msikilizaji, mwalimu kama mlezi inabidi awafahamu vizuri wanafunzi wake, pia ajue shida na mapungufu yao ili aweze kujua namna gani ya kuwasaidia katika malengo yao ya kujifunza katika mazingira ya skuli. Tuendelee na igizo letu.
Yote simama. Kaza ya mguu. Amkia mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Hatujambo mwalimu.
Aya, kaeni chini.
Asante mwalimu.
Asante mwalimu.
Mwanafunzi Muhammad Khamis yupo?
Nipo mwalimu.
Na kuulizeni wanafunzi, huyu Muhammad anasoma darasa letu huyu?
Ndiyo mwalimu, anasoma humu.
Ndiyo mwalimu.
Kiongozi, kachukua daftari la mahudhurio.
Naam mwalimu. Sawa mwalimu. Ili hapa mwalimu buku.
Aya, asante. Muhammad,
Naam mwalimu.
hebu niambie, kwani unatoroka skuli?
Mwalimu samahani. Naomba nikueleze ukweli leo.
Ehe, niambie.
Sio kama natoroka skuli kwa makusudi.
Una nini?
Mzazi wangu siku hizi ni mgonjwa.
Anaumwa na nini?
Kwanza asubuhi nikiamka nikachote maji huko, ikisha nimvalishe nguo, nimwandalie chai alafu ndo niwahi skuli.
Kumbe ndo hivyo. Pole Muhammad, eh? Mimi nilikuwa sijui, hujanieleza eti.
Shapoa mwalimu. Nilitaka nikueleze lakini
Lakini nini?
walimu wananifikiria mtoro.
Mimi nilikuwa sijui mwanangu. Kumbe nilikuwa nakutoa bure darasani. Pole mwanangu.
Asante mwalimu.
Sasa kwa nini usiseme muda wote huo?
Nilikuwa naogopa kukwambia mwalimu.
Unaogopa kunambia?
Nilihisi hamtoniamini ndio maana nikaamua nikajifiche kule vichakani.
Sisi walimu ndo wazazi wako vo hapa skuli. Ushakuwa na tatizo, we njoo useme tu tatizo lako. Kwa sababu ndo kama hivyo tutakusaidia.
Haya sawa mwalimu, nishasikia.
Wanafunzi,
Naam mwalimu.
tumsaidieni Muhammad atimize malengo yake na yeye.
Sawa mwalimu.
Ili asitoroke skuli. Mko tayari?
Ndiyo, tuko tayari.
Tupo tayari mwalimu.
Asante sana mwalimu pamoja na wanafunzi wenzangu. Leo niahidi hapa mbele yenu nitakuja skuli kila siku kama kawaida.
Tumpigieni makofi.
Ndiyo.
Mwalimu, na mimi kiongozi wa darasa naahidi nitakaa meza moja na Muhammad na kumpa msaada ili afanye vizuri katika masomo yake.
Naam. Asante kiongozi, tumpongezeni.
Sawa, ndiyo.
Kipindi cha Kiingereza kishafika na mwalimu atakuja sasa hivi. Tutaonana baadaye.
Sawa mwalimu.
Sawa mwalimu.
Msikilizaji, je, mwalimu wa darasa aliyafahamu mapungufu yake na kuweza kuyarekebisha? Fuatilia ili umsikie mwalimu Bi Amina changamoto alizokutana nazo na aliwezaje kuzitatua.
Bi Aisha, nisubiri, nisubiri.
Oh. Sasa hivi huna haraka au?
Hayeshi tena wewe. Ungeyajua alonipata leo kwa ofisini kwa bosi, ungenipa pole mwenzangu.
Haya. Kipi tena kimekukuta?
Kuhusu yule mtoto nilopita naye hapa asubuhi, kwani alikuwa madogo?
Mhm. Mm.
Tusogee pale pembeni nikuhadisia alonikuta.
Hebu niambie basi, naona unazunguka zunguka tu.
Kijuso kilikuwa kidogo kama piritoni. Nakopa kopa macho tu. Sina hata la kufanya.
Mhm. Mhm.
Yaliyopo basi.
Mhm.
Kumbe yule mtoto mwanafunzi wa darasa langu.
Eh,
Simjui kabisa. Hayumo machoni mwangu. Vuta picha hapo. Nipo mbele ya mwalimu mkuu.
aka?
Inakuwaje hapo?
Mimi ningezimia sa.
Uzimie tu hapo. Hewa inapita wapi hapo kwa mfano?
Lakini namshukuru Mungu, yule bosi wetu ni muelewa.
Kweli.
Nikajielezea na yeye akanifahamu.
Basi ndio ujitahidi Bi Amina, usirudie tena makosa kama hayo.
Ah, nataka kuambiwa tena hapo. Leo hii hii nimeanza kulifanyia kazi.
Vizuri.
Darasa zima nimelikagua, kuangalia mwanafunzi mmoja mmoja, na bado nitaendelea.
Vizuri sana. Hali hiyo lazima uchakarike. Twenzetu basi.
Haya twende, maana kifua kilikuwa kimenikaza. Nataka nije nikuhadithie mwenzangu.
Haya basi, mimi nakimbilia daladala, tutaonana kesho tukijaliwa.
Inshallah, safari njema.
Wewe ukishuka tu hapo ushafika kwako.
Haya, asante.
Mpenzi msikilizaji, mwalimu anayejiamini ni yule anayepambana na matatizo na akaweza kuyapatia ufumbuzi ili aweze kuendelea na kazi yake. Msikubali kushindwa. Omba msaada wa hali na mali ili ufanikiwe katika kutekeleza majukumu yako. Mwalimu, hakikisha unatambua vizuri wanafunzi wako ili uweze kuwasaidia na kupunguza utoro uliokithiri. Kwaheri.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako. Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa mbele, songa.